Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS_BILLION, naomba nikukaribishe kwenye kurasa za magazeti na tutaanza na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, ambapo naambiwa piga ua mzigo utapatikana tu. Ni habari ambayo imeandikwa kwenye ukurasa mbele ya gazeti la Mwanaspoti, ukiambatana na habari hizi hapa. Huko Simba unaambiwa stailipu mpya ya kubaka ya kukaba, not kubaka by the way, no say ya kukaba siyo mchezo. Staili mpya ya kukaba siyo mchezo. Siku moja mechi mbili bao saba, balala Mkude liko namna hii hapa. Unaambiwa Maximo anasema narudi Bongo kwa mara nyingine. Arsenal timu nzima inasepa, lakini Mfaume anasema Tinampei hafiki raundi ya 12. Lakini Yanga Sports Club yasajili winga kwa hasira, mwenye timu anatua saa 7 na jambo lake litakuwa liko hewani. Ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma linasema Boko pamoja na Kagere Vieira waliamsha dude Simba Sports Club, lakini serikali ya mwaga sifa kibao. Moja kati ya habari ambazo zinaonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru, wakati ukurasa wa mbele wa hili gazeti inasema polisi wafichua siri kudhibiti ujambazi. Makao makuu ya serikali Dodoma yawekewa kinga, lakini bunge pia lampongeza Spika Ndugai kwa kuongoza mambo makubwa. Unaambiwa mwenyekiti wa CCM afariki dunia akipigania chama. Huyu ni inasomeka kama mwenyekiti, lakini huyu sio mwenyekiti, ni miongoni mwa viongozi ambao ni wafuasi, lakini ambaye amekuwa akihakikisha pia anapambana kama mwanachama mzuri tu. Kwenye gazeti la Uhuru ameweza kuandika hii. Nadhani ukilipata hili gazeti basi hii habari pia inakuwa ni sehemu ya habari ambazo utakuwa umezipata. Tanzania Daima wao wanasema TUNDULISU asema afunguka urais 2020, anasema hatutalipiza kisasi, atoa pia hotuba nzito sana siku ya jana. Serikali yajitosa rasmi biashara ya mafuta, yapanga kufungua vituo 100 nchi nzima. Mwanamke bebeni mimba, yani wanawake bebeni mimba, msiogope tu. Yani ni moja kati ya habari njema sana hizi kwa kila mwana HAS_BILLION. Titatoa mwagaji ya serikali bana, ni habari ambayo inaonekana hapa lakini isomeki vizuri kutoka gazeti la Tanzania Daima, na maana upeleke kwenye gazeti la Majira. Madereva Tanzania wanyanyasika mpakani. Lissu atangaza rasmi nia kugombea na kuwania kiti cha urais nchini Tanzania. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa mbele ya gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania inasema Tatoa yashtukia hujuma uchumi wa taifa. Lissu autaka urais rasmi. Mfumuko wa bei wapungua nchini Tanzania. Habari zote hizi zinapatikana kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi linasema kuwa Lissu, kwa nini nautaka uraisi? Taasisi 220 za pinga kinga mpya ya rais na viongozi wakuu. Lakini gazeti la Nipashe linasema Lissu anajinadi kuunda serikali isiyolipa kisasi. Ni LMR yafunguka utafiti wa dawa ya Madagascar na hadhari. Ni inasema ni hadhari, wameandika hivi, hadhari yatolewa, nadhani ni tahadhari yatolewa hali ya hewa kipupwe, ni kwenye gazeti la Nipashe. Na wenye malori waomba Tanzania na Kenya kutatua kero za mipakani, Ni kulingana namna ambavyo wanakumbwa na adha kali mipakani. Gazeti la Habari Leo nalo linasema bunge lapitisha azimio serikali isihame Dodoma, lakini wamiliki malori waiangukia serikali mzozo wa mipakani. Serikali yaanza kuuza na kusambaza mafuta. Kocha Eymael sasa kutua siku ya kesho. Stendi kuu soko la kisasa yaanza rasmi Dodoma. Ni habari ambazo zinaonekana kwenye gazeti la Habari Leo. Mwanasbilioni, nitahitimisha na hili gazeti la Habari Leo. Of course niko na Habari Leo, Nipashe, Mwananchi, Mtanzania, Majira, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Uhuru kurasa wa mbele na gazeti la Uhuru kurasa wa nyuma, lakini gazeti la Mwanaspoti kurasa wa mbele na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa nyuma. Nikutakia wakati mwema, endelea kuwa mfuatiliaji wa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.